Asante. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 2022, ni Jumapili ya pili ya Pasaka. Tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Yohana sura ile ya 20 ule mstari wa 21. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu ya vijana A majimbo yote Tanzania. Kwa hiyo tunatumia utaratibu ule wa sikukuu ya vijana, ule ukurasa katika liturujia yetu, ukurasa wa 103. Katika liturujia zetu ukurasa ule wa 103. Kusudi la ibada hii ya sikukuu ya vijana ni kumshukuru Mungu kwa ulinzi na uongozi wake kwa vijana tangu mwaka uliopita na kuonyesha mipango ya vijana mbele ya ushirika walioifanya, wanayoifanya na watarajiayo kuifanya ili kukuza vipawa vyao na kulijenga kanisa la Mungu. Tuombe. Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zako, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu na tumeasi kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wetu wala maasi yetu, utukumbuke kwa kadiri ya fadhili zako. Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako ututakase kwa ajili ya damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo, na utuwezeshe kuishi maisha ya utakatifu katika ulimwengu huu, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu hata tutakapofika kwako mbinguni. Kwa ajili yake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante, tukae. Ya Mungu adumu hata milele. Amen. Basi kwa hapa niombe vijana, mtatupa wimbo wenu mliouandaa, wimbo maalum kwa ajili ya sikukuu, na baada ya vijana kwaya kuu.
Sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Katika utatu natangulia kusoma. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 6 na mwisho. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hili ndilo somo la Bwana.
Mshukuru Mungu. Kwa wageni wasionifahamu, mimi naitwa Mwinjilisti Festina Mbona. Ninampenda Yesu kwa raha zangu. Kwa hiari yangu silazimishwi na mtu. Maana yeye amenipenda kwanza. Siku moja nikiwa kwenye maombi, nililia sana. Nililia nikasema, Yesu, laiti ningesema nakupenda mimi, mpaka saizi ningekuwa nimesarenda, nimesaliti. Hata wewe ungesaliti, ungeacha. Lakini kwa kuwa ametutangazia kutupenda yeye, yeye ni mtunza maagano. Biblia inasema habadiliki. Akisema nakupenda habadiliki. Angelibadilika mimi nisingekuwa leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asiyebadilika, mwimbaji mmoja akasema nimempata. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Habadiliki, ndio maana naimba kwaya. Habadiliki, ndio maana uko Shalom. Habadiliki, ndio maana ni uinjilisti. Habadiliki, ndio maana kwaya kuu naimba. Angelikuwa kama mimi nikana wewe, leo hii kwenye kwaya usingekuwepo. Shetani angekuinulia vikwazo, ungesarenda, ungesema kwaya jao mbariki ile. Lakini kwa sababu Yesu anatangaza upendo kwako kila kuitwapo leo, ndio maana unaendelea kujilazimisha kuimba, unasema ninamwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamaraviani ni kisima cha ukombozi hapa. Tusipoteze muda, leo ni siku ya vijana. Neno letu linapatikana katika Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119. 119:9. Ukiwa nyumbani utasoma mpaka 16. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Inasema kwa kutii akilifuata neno lako. Hizi ni habari ambazo Daudi anasema. Ukirudi nyuma maisha ya Daudi utamkuta kwenye vitabu vingine anasema tangu nikiwa mtoto mpaka sasa ni mkubwa, sijawahi ona Mungu amemwacha mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kijana aligundua kitu kwamba kijana anaweza kuitafuta njia yake, anaweza kuisafisha njia yake kwa kulitafuta neno la Bwana. Ndio maana uzeeni Daudi namkuta anasema tangu nikiwa mtoto. Maanake Mungu alimpa kipawa Daudi cha kuangalia maisha ya watu. Mpaka sasa wapo watu wanaangalia maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hujapewa hiyo karama, nyamaza. Kuna watu wanajua kwamba huyu alipokuwa mtoto alikuwa anaenda hivi, huyu ujana wake amesumbua watu, huyu maisha yake amesumbua huyu. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajikagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemuumba mwanadamu kwa kiwango cha tofauti sana, tofauti na unavyofikiri wewe. Ndio maana manabii wanasema akili ya mwanadamu haiwezi kumsaidia. Msipende kutumia akili zenu wenyewe. Wako watu wanazaliwa na karama za kuangalia, kujua maisha. Wako watu wanajua maisha. Anaweza akakutazama hivi akajua huyu ni mzinifu huyu. Na nengo mmaona ndi kuzini, bekuti mboli nzinzi huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewapa akili, wanaweza kugundua kwamba pamoja na kwamba anasali lakini anashinda kwa waganga huyu huyu huyu. Na wewe utakapogeuka utasema ni kweli ndivyo ilivyo. Lori kia ni bado kukaa na kuti unene kuboka kwa waganga. Kuboka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia. Kumbe kijana anaweza kaisafisha njia yake na kupita. Kwa nini Daudi anasema ameona kwenye njia ya kijana kuna vitu vingi vibaya vinafanyika? Nataka kuliambia kanisa, ujana si ujana wa umri tu. Sehemu zingine manabii wanasema ujana ni pale unapofanikiwa. Bokufari fokona jiri hapa ujana.
Kufwaliga unitaligatiri ujana bokuruki mirasta mpaka gimo bikuti minara gana Freemason ujana. Ni kweli kuna mirasta mingine ni minara ya Freemason. Kutege gari ni ndumburi mpili jifumie Kongo ngemo ufwero ndala gwabo ndekutukuru kinywiri sambi usetalate kuhabo kugeuza indumbura si abandu pakuti mwangalia papa ngati naone. Mtume Paulo anasema usimhukumu mtu kwa ajili ya mavazi, usimhukumu mtu kwa ajili ya Sabato, bali mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukuhukumu, lakini lazima tukufundishe kwamba ziko nywele ni minara ya kifirimasonare. Njia unaiendea njia gani? Moraviani una njia gani? Una njia gani? Njia ni nini? Fikiria njia yako imekupelekea mpaka unatembea umevaa minywele ya mifirimasoni, wewe hujui. Hujui kwa huu ni mnara unakuunganisha. Unakuunganisha. Kama hujui tulia. Ndio maana hata vitabu vingine Yesu anawaambia watu, anasema kuna wenyeji wa dunia hii. Wengine ni wenyeji wa dunia hii, ndio maana wanang'ang'ania mambo ya dunia. Anasema kuna wenyeji. Hata Paulo anasema msifuate namna ya dunia yoyote. Mwambie Roho Mtakatifu akueleze mambo ya dunia ni nini. Ringa kumuulia una akwatu kumpiga mawe. Sitaki kupigwa mawe. Alipigwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitazamia taji, na mimi nakazana kuipata taji ya milima, taji ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Njia mara vyaniko njia. Nabii Isaya anasema iko njia ionekanayo mbele za watu kuwa ni nzuri, lakini mbele mbele lino tengene kuiba nutengene kabisa. Kuzini kuingia mu kanisa. Alafu kupakazi abarokore kuti hey, bope bazinzi gwa abarokore bazintu kwa bazinzi. Fuatilia. Tulikuwa wazinzi ndio, tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupakazi abantu kuti gwe Isalesi aliko yatulie. Batulie aliko katulia utatukutana mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema neema imefunuliwa itukatazayo kufanya dhambi wa Moraviani. Iko neema imefunuliwa inayotukataza dhambi kwamba msiue, msizini, msiende kwa waganga wa Moraviani. Wa Moraviani amukupira. Amukupira. Akupira mumokoya umomo. Hey, kwingwingwiba engwimbi toro ndigarokoka. Ukarokoka kulonda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umefika muda wa kujua njia ni nini, ujana ni nini. Nikatutia wa vijana wa pora ndilo ujana, vitabu vingine ujana ni pale unapofanikiwa wahubirire kote. Angalia unaishi unapomeremeta. Hii dunia kumfundisha Mungu kuishi. Mungu ameishi na watu wengi ndugu yangu. Kama hujui kwa taarifa yako nikwambie leo. Mungu ameishi na watu wengine walikuwa warefu, bali warefu wa hii ghorofa hizi. Walikuwa wanaishi miaka 900. Mtu mmoja kama unanibishia, yuko Sisera, alimiliki magari 900 ya chuma. Watu wanapishana kwa waganga, wanafikiri labda uganga umeanza leo. Haukuanza leo uganga. Tena waganga wa sasa hivi wameferi. Wame expanded. Kwa sababu Mungu tayari ameshachukia. Hata wewe mwenyewe unaweza kunisaidia. Sasa hivi uganga umefitinishwa. Ingia kwenye mtandao uone. Na lala mama yangu, mlikuwa wapi kutuambia? Nimeua dada zangu, ulikuwa wapi kutuambia? Kumbe uganga umefitinishwa. Kanisa tunakukumbusha. Yesu anasema asomaye na afahamu, na mwenye kusikia masikio apate kusikia. Sikia. Moraviani acha ubishi.
Ijakuti kuiputa itoro legwiputa ugoroke ugoroke Moraviani wakuiputa ugoroke. Usituchanganye, usikujage hapa usemage Shalomu hawage wazinzi, Shalomu hawage wazinzi. Wewe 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 wewe, tukubakalaya n'abana tukubaketa kabiri ku maso, kumbe ni mambo yako unakuja kuroga kanisa hapa. Lakini nasema tipu hii mtaruka kichura, wachawi mtaruka kichura. Badilika, badilika. Dunia tunayoiendea sio dunia uliyoizoea ya kusema utakuwa unafanyia biashara dawa, sijui unalimia biashara dawa, kuruka kupoki ndoo sababu nimekota. Dunia imebadilika ndugu yangu. Wamoraviani, acha kujichanganya na watu wenyeji wa dunia hii. Wengine ni wenyeji wa
Kwa matendo yako makubwa unayotutendea watoto wako. Umeendelea kujifunua e Bwana katikati ya ibada hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana ambaye amesimama kwa neno. Asante kwa ajili ya watumishi wako e Bwana wameendelea kukusifu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako wameendelea kukutolea. Endelea kuachilia baraka juu yao kupitia sadaka e Bwana walioitoa. Milango yako ya kimbingu ifunguke kwa ajili yao. Baraka zako e Mungu ziendelee kutiririka na kuambatana nao kila waishipo e Bwana, aone neema yako ikiwafunika, nguvu yako ikiwazingira, wingu lako likiwatamia, ukiendelea kuwakomboa na kuwatoa e Bwana kwenye mashimo ya mharibifu. Roho Mtakatifu endelea kuhusika juu yao. Achilia kwenye ofisi, kwenye mishahara, achilia kwenye mashamba, achilia e Bwana nguvu yako na itende e Mungu wa Israeli, kwa utukufu wa jina lako Mungu. Pia ninakushukuru Bwana kwa sadaka walioitoa ya uvumilivu mpaka sasa, kukaa e Bwana mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza wewe Mungu wa Israeli. Wamekuheshimu Mungu wa Israeli, na kwa sababu watoto wako wamekuheshimu, endelea kuwaheshimu na wewe e Bwana. Sikia mambo haya e Bwana kwenye kiti chako cha enzi, ninakurudishia sifa na utukufu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana uliye mfalme na mwokozi wetu, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu, amina.
Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana tubariki, tulinde sote, utupe Roho wako atuongoze kwa Yesu. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mumtegemeao na kumtumikia Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Amen. Amen. Amen.